Yesu makofi na shangwe, haleluya.
Yes.
Nakumbuka mimi nilipakana na mtu shawambia hapa, jirani yangu mahali fulani kwa maporini huko, mimi mkulima. Alikuwa na madhabahu ya giza na mimi na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ikaanza vita kati ya madhabahu na madhabahu.
Ndio.
Vita ya madhabahu na madhabahu, wewe usiingilie, hautaweza. Acha madhabahu na madhabahu zipigane, hizi ni roho.
Ndio mama.
Kwa hiyo acha roho na roho zipambane, wewe jitoe, utakaushwa damu, hauwezi.
Ndio.
Yule mtu akanichokoza, akatengeneza eneo ambalo watu kutoka huku mjini Jumamosi huenda kule kwangu wakapaki magari yao pale. Afu ingia msituni kwake kule, wanafanya matambiko, wanafanya vitu gani? Sasa nikasema jamani, mbona wewe una eneo kubwa tu? Kwa nini magari yako hapaki kwangu? Si wewe paki kule kwako kule. Akasema, hey, wewe mama unijui hapa, wananijua hapa. Naitwa Sharif.
Ndio.
Naitwa Sharif. Akanitishia swali kila jioni kuna joka linapitaga hapa. Ukikatiza hapa ufunge vioo vyote vya gari yako. Nikasema huyu ajui mimi na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes. Kristo.
Nikaenda kwenye serikali ya mtaa. Jamani, mwambieni mtu huyu aondoke, atoe vitu vyake kwangu. Nikafika katikati huko, ay. Kwenye mti amechimba shimo, ameweka vifaa vyake pale vya uganga. Nikakuta wafanyakazi wake, jamani, mwambieni bosi wenu, nimeenda serikali ya mtaa, mtoe vitu vyenu mhamishie kwenu. Serikali ya mtaa ikaingilia kati. Bwana we, toa vitu vyako, peleka, sio peleka kwako kule, kwani kuna shida gani kwa mama? Nikafika hajaondoa vile vitu. Nikaita wafanyakazi wake. We fulani, Obedi, we Jumanne na Saidi, njoni mtoe mizigo ya bosi wenu hapa. Mama, huko hakupitiki huko. Hatuwezi kuingia kwa mama. Ukiingia kwa ni kifo. Kuna vitunguu, si kuna vitu gani? Mimi nikasema ninaingia kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
Ninaingia, najua nyuma yangu kuna madhabahu imemwaga damu.
Ndio.
Nikiingia tu, anaingia, anaingia, ameingia. Nikaingia shwa. Nikamwambia toa vitu vyako vyote hivi hapa, peleka kwenu kule. Wakavitoa, mpaka leo hakuna kilichotokea.
Yes mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Na badala yake nikaingia kwenye maombi. Maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu.
Yote. Wote. Ndio mama.
Nikasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Sharifu bin Sharifu, na kuondoa maeneo haya na kuhamisha maeneo haya, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Yesu. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio.
Unajua kile Mungu amefanya? Sharifu akaenda kukopa,
Ndio.
akaandikisha ile eneo lake na kopa milioni kadhaa, tarehe 6 mwezi fulani narudisha hela yote, mihuri ka.
Ndio.
Siku ya kurudisha deni, aliyekopesha akazima simu. Eya.
Yes.
Sharifu anapiga simu, anaambiwa mtumiaji wa simu nampigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Ndio.
Siku zimepita, aliyemkopesha akatokezea. Bwana vipi tena? Nilikutafuta kwenye simu haukuonekana. Akasema soma document inasemaje? Kama hukulipa malipo haya mpaka tarehe 7 mwezi wa 10, Tarehe ngapi? 16, eneo la kwangu. Mpe Yesu makofi na shida.
Ndio. Amina.
Ndivyo Mungu alivyoniondolea mtesi. Kama Mungu alionelea mimi mtesi, watesi wako wote, nasema watesi wako wote tunawapeperusha kwa jina la Yesu.
Wote leo leo kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina mama.